MSD.
Wanafunzi wakalimani wa lugha za alama jijini Tanga wameiomba serikali kuondoa elimu jumuishi na badala yake watenge shule za watu wenye ulemavu wa kusikia ili kuwajengea msingi imara wa usikivu darasani. Kutoka Tanga, Gift Kika ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Mikono yao, mdomo na kichwa ndio msaada wao mkubwa kila wanapotaka kuzungumza na mtu anayesikia. Wengi hulazimisha kuongea, lakini haiwezekani tena, kwani umezaliwa hawasikii na hawatosikia tena. Tayari watu wenye ulemavu wa kusikia wamejikubali, lakini changamoto ya mawasiliano baina yao na watu wanaosikia imekuwa ikiwaathiri kuanzia ngazi ya familia, ambapo wawapo shuleni hutegemea wenzao wawe wakalimani. Ikiwa zimepita siku kadhaa tangu kufanyika kwa maadhimisho ya siku ya viziwi, wanafunzi wanaotumika kama wakalimani huko jijini Tanga wameiomba serikali kuajiri waalimu wa lugha za alama katika shule zenye wanafunzi wasiosikia.
Wito wangu kwa serikali ni kuwa waangalie viziwi na sisi wakalimani, kwa sababu wanadharaulika sana, afu walimu waletwe mashuleni, kwa sababu sisi tunashindwa kuconcentrate katika masomo, tunakuwa tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, hatuwezi kushika. Tunaweza tukashika kidogo, mitihani ikija unafeli. Tatizo alikuwa mkalimani. Kwa watu pia hawataki kujiunga na ukalimani, wanasema ukiwa mkalimani unafeli.
Serikali inazungumza kwamba elimu jumuishi, kwamba faida ya kuweka elimu jumuishi kwamba walemavu wajisikie kwamba wako huru, hawatengwi, kwamba wakijisikia kwamba wanajifunza kutoka mbalimbali, lakini nakuta kwamba kwa asilimia kubwa wanajiona wanatengwa zaidi ambavyo walivyofikiria.
Mwanafunzi mkalimani Stella Gerald yeye anataja changamoto anazokutana nazo kutoka kwa wanafunzi wenzake wasiojua lugha za alama.
Shule ya viziwi na wanaosikia na mchanganyiko, ila iwe na lugha ya alama kwa walimu na wanafunzi. Yaani hasa kama mwalimu ameingia darasani amefundisha kitu fulani, inatakiwa na viziwi pia aelewe jinsi mwalimu alichofundisha.
Tofauti kati ya wanafunzi na walimu ni kwamba mwalimu anasikia na kuzungumza, lakini wao hawasikii na wanategemea msaada kwa wanafunzi hawa ili kuelewa masomo yanaendeleaje katika mazingira haya.
Lugha inayotumika katika kufundishia sekondari ni Kiingereza, na hawa wanafunzi viziwi wanapokuja kutoka shule ya msingi walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana wao kuweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza na mwalimu anapokuwa anafundisha na kuelewa kwamba ni nini wanachofundishwa. Hiyo ni changamoto ya kwanza, hawana msingi mzuri wa lugha ya Kiingereza.
Kufuatia changamoto hii, serikali na wadau wengine ni vyema mkaweka kipaumbele ili kuhakikisha wanafunzi viziwi wanapata waalimu wanaowaelewa ili kukuza weledi wao darasani.